Ni miaka 25 tangu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kufariki dunia, na leo hapa Tabora katika eneo hili la Mkunguni maarufu kabisa kwa wacheza bao, mchezo aliopenda sana baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nimekutana na wazee ambao wana historia mahususi kwa ajili ya Mwalimu, wakisema machache kuhusiana na kile ambacho wanakikumbuka kuhusiana na maisha, vitendo ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mzee wangu, ukianza kwa kujitambulisha majina yako, uitwa nani?
Mimi naitwa Jafar Ramadhani Mwilima.
Tuambie unamkumbuka kwa kipi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hususan hapa Tabora?
Namkumbuka mwalimu hasa hapa Tabora kwa sababu alikuwa ni mwalimu. Kwanza amesoma hapa, pili akaja tena kuwa mwalimu akiwa hapa hapa wakati anasomesha St. Mary's hapa. Kwa hiyo haya ni matukio, na baada ile kwenye kura tatu nayo alikuja hapa pia wakati ule tulikuwa kwenye harakati sasa za kuomba uhuru wa nchi. Kwa hiyo mwalimu kafanya mambo mengi tu ya kutuunganisha nchi nzima kuwa na lugha moja ambayo tufanye sisi wote tuweze kuelewana na kuondoa kuonyesha kwamba kabila hii ndio bora zaidi kuliko nyingine. Kwa hiyo alituweza kutuunganisha kwa nchi nzima kwa kuzungumza lugha moja tu ya Kiswahili ambao mpaka leo tunaendelea kukienzi na kuendelea na tutaendelea kumkumbuka inshallah.
Inshallah. Unasema Mwalimu alikuwa ni mmoja ya watu waliopenda sana michezo ya bao, na ninyi hapa ukizungumza Tabora, hub ya bao ni hapa. Ni kwa kiwango gani mnamwenzi Mwalimu? Mzee, majina yako ni nani na unamkumbuka vipi?
Mimi naitwa Athmani Mabeha au kwa jina la kimichezo, kwa sababu mimi ni mcheza bao mahiri sana. Kwa jina la michezo naitwa Mzee Mitupo, kwa jina la mchezo wa bao. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mchezo wa bao ni mchezo wa asili katika nchi yetu, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliupenda sana mchezo huu. Si kwamba aliupenda tu kwa sababu ni mchezo, pia mchezo huu wa bao ulichangia kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa uhuru wa nchi yetu,
Kwa namna gani shehe?
kwa sababu mchezo wa bao wakati wa ukoloni vijiwe vilikuwa kama hivi hivi, chini ya nyumba, chini ya mti hapo, na harakati za kudai uhuru zilikuwa zinakwenda chini kwa chini. Nasikia bwana? Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mchezo wa bao umechangia kupatikanaji wa uhuru wa nchi ya Tanganyika.
Kwa hiyo mzee, unataka kunieleza kwamba mchezo wa bao una umuhimu mkubwa sana wa kuenziwa hapa taifani na kupewa hadhi maalum?
Ni kweli kabisa, ni kweli unastahili uenziwe na ikiwezekana uwekwe katika kumbukumbu ya nchi hii, uwekwe katika makumbusho ya taifa, kwa sababu mchezo wa bao una asili hasa ya nchi hii.
Kwa namna unavyozungumza umuhimu wa mchezo huu wa bao katika kutafuta uhuru wa Tanganyika na wakati huu Tanzania, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yale maneno ya Watanzania kwamba kule kwenye vijiwe vya bao wakiona wazee wanasema wale wanazungumza maneno ya watu ni kutokujua historia ya mchezo.
Mimi nafikiri maneno kama hayo anasema mtu ambaye kwamba hana hata chembe chembe kidogo ya kujua mchezo huu. Kusema mchezo huu labda wazee wakikaa katika mchezo huu ni watu wadaku wadaku, kwa kweli wanatukosea adabu. Huu mchezo ni mchezo mzuri sana, ni mchezo ambao ulikuwa na siri nyingi za nchi hii.
Ndio maana baba taifa aliupenda.
Ndio maana baba wa taifa aliupenda mchezo huu, na ndio maana hata Ikulu bao lilikuwa linapigwa. Ukienda Butiama watu wanaitwa wacheze mchezo huu, yeye mwalimu alikuwa akikumbuka. Unaona bana,
Unadhani Mwalimu angekuwepo mchezo wa bao ungekuwa na hadhi gani leo?
mchezo huu ungekuwa na hadhi kubwa kwa sababu tayari mwalimu alishaukubali mchezo huu, na ndio kwa mambo makubwa sana ambayo watu wengine wengi, hasa nyinyi vijana wa sasa hivi, hamjui chimbuko lake, lakini mchezo huu una maana kubwa sana.
Asante. Shekhe anasema historia kubwa kabisa ya mchezo wa bao hapa nchini Tanzania. Shekhe waitwa nani?
Naitwa Salum bin Luzila.
Bin Luzila. Mtaalamu ananiambia uliwahi kuwa kwenye marimba zamani kwenye bendi moja ya Tabora hapa. Ni kwa namna gani mwalimu mnamkumbuka wakati ule ninyi mkiwa mko kwenye sanaa ya muziki?
Tunamkumbuka kwa mambo mengi tu. Kwanza ukimtizama namna alivyotusaidia kuikomboa nchi hii peke yake inatosha kumkumbuka. Kwa sababu kama sio yeye basi tungekuwa tunatawaliwa na Waingereza mpaka leo. Lakini kwa sababu yake yeye tuko huru.
Wakati ule anafanya harakati hizi huku na huku Tabora hapa, ulikuwa kijana na ulikuwa unashiriki kwenye shughuli zipi?
Nilikuwa kijana tena kijana mzuri sana. Na wakati ule mimi nilikuwa nasifika kwa sababu ya musician wangu ule. Kwa hiyo
Ulikuwa unapiga chombo gani kwenye Tabora Jazz?
besi, aina ya besi, ile gita lenye sauti nzito ile.
Na kwa miaka mingapi uliishi na Tabora Jazz? Na unaona muziki wa zamani yenyewe mliokuwa mnaofanya ulikuwa na msaada wowote kwenye harakati za uhuru?
Kwa sababu tulikuwa tunampiga mzungu hasa kwenye vita vile vya Idi Amin vile. Tulishiriki vizuri sana.
Kama mnaimba nyimbo za kumdhoofisha.
Za kumdhoofisha, yani yeye mwenyewe kwa kweli alikuwa hajisikii raha. Alikuwa hajisikii.
Shekhe wanasema, mzee anasema mchezo wa bao una historia kubwa kwenye ukombozi wa nchi hii, na ukitaja bao unamtaja baba wa taifa. Unaona bado mnalienzi kwa kiwango hicho?
Ni kweli, kwa sababu mchezo wa bao bado upo na unaendelea tu kuwepo, isipokuwa tu ni bado wizara haijauchukulia na kuwekea mashindano kama walivyofanya mchezo wa mpira, basketball, riadha. Lakini kama itauchukulia na kuupa uzito, basi utakuwa ni mchezo mkubwa tu na utakuwa ni maarufu sana. Lakini leo watu wanacheza, ili mradi wanacheza tu kama mradi wa watu wameshazoeana sehemu fulani fulani hivi, basi kama hivi unavyoona hapa. Lakini leo hapa Tabora hatuna kusema kwamba Gongoni watashindana na Chemchem, Chemchem atashindana na National, National atakutana na Kipalapala. Haya mambo hayafanyiki. Lakini kama atafanyika kwa njia namna hiyo, mchezo ni mkubwa na ni mzuri tu.
Hivi karibuni pale kwenye taasisi ya Mwalimu Nyerere ikaangushwa ile sanamu ya baba wa taifa ambayo ilikuwa imebeba historia kubwa sana ya kura tatu na maamuzi ya busara. Kama wazee mlipokeaje hili?
Tulisikitika kwa kweli, si jambo la kupendeza. Ule ni uhuni na ujinga mkubwa tuliokuwa nao. Mali haitafutwi kwa njia ya namna ile. Mali inatafuta kwa njia nyingi na salama na amani. Sasa kama walikuwa wanadanganyana pale kwamba hivi, na yote kutaka kuharibu tu historia ya Mwalimu Nyerere hapa Tabora. Ni watu ambao wanafikiria uono wao ni mdogo sana. Walifikiria labda pale kuna mali watakwenda watauza na nini, na kumbe ujinga mtupu. Au wakati mwingine ni kuchafua tu, basi kutaka kuvuruga tu, kuleta mtafaruku, watu waanze kuelewa vibaya na kuanza kurioti vitu vya ajabu ajabu tu. Ni wajinga tu waliofanya vile. Hakuna lolote walilopata pale zaidi ya kujidhalilisha wao tu.
Wamejizalilisha wao, wameudhalilisha na mkoa. Unaiambia serikali fanye nini cha ziada kwenye kumbukizi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hususan hapa mkoani Tabora, Sheikh?
Mimi nafikiri naiomba serikali naiomba basi itizame kwa jicho zuri zaidi kwamba mchezo wa bao, unapouenzi mchezo wa bao unamwenzi Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kama serikali, sisi kama wananchi au wazee wa Tabora tunaiomba serikali Ifikirie mambo mazuri zaidi katika mchezo wetu huu wa bao, kwani mchezo huu una history kubwa sana.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha anakusikiliza. Nini anaweza kufanya kwa kijiwe hiki akijua kupitia historia namna mlivyoanza hapa?
Ukweli ni kwamba kama mkuu wa mkoa, kwanza tunamkaribisha sana, halafu tunamuomba sasa mkuu wa mkoa ajaribu kututembelea Mkunguni, nasi tutamueleza ya kwetu na yeye atatupa ushauri kwa yale aliyokuja nayo.
Tuambie historia ya Mkunguni hapa.
Mkunguni kama ilivyo miji mingi, mji wote huwa haukosi vijiwe kama hivi. Mji wote haukosi kijiwe kama Mkunguni. Kwa hiyo tuchukulie kwamba kijiwe cha Mkunguni na vijiwe vingine ni vijiwe salama sana.
Na hapa pamekuwa na sifa sababu unajua ni katikati ya mji, kwa sababu ni karibu na soko kuu, ni karibu na stendi ya zamani, ni karibu na mahakama ya mwanzo, na ndio mji kwenye mji hasa kitovu cha Tabora mjini hapa Gongoni. Kwa hiyo hapa pamekuwa ni maarufu sana kwamba kijiwe cha Gongoni, kijiwe cha Gongoni na kijiwe cha Mkunguni, kijiwe cha Mkunguni. Umaarufu wake umekuja zaidi, unakinga kamera huko. Kwa hiyo haya yameipa umaarufu sana Mkunguni. Sio kama sehemu zingine hawachezi mabao, wanacheza, lakini kutokana na ule umuhimu na mahala palipo, na watu wengi walikuwa wakifikiria siku za nyuma kwamba Mkunguni ni mahala pa watu wanakwenda kusikiza maneno ya uongo. Na uongo mahala popote uongo upo tu, na hauwezi kuzuia mtu kusema. Lakini hapa ni mahala salama, ni watu wanakusanyika, wanazungumza, na wengine wananufaika kutokana na hapa. Mmoja atajua hili, atajua lile, atamfundisha mwenzie, atafanya, atapata. Na ndio maana umetukua kwamba kijiwe hichi kiko salama na amani, na watu wanapenda, tunashirikiana kwa umoja wetu tuliokuwa nao hapa.
Ni kijiwe kimojawapo maarufu sana cha bao hapa mkoani Tabora. Ukiwa manispaa ya Tabora, basi kama hujafika Mkunguni haujafika Tabora. Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha, hapa wazee wanakualika siku moja nawe ukae kwenye kiti kimoja wapo hapa, usukume kete pamoja nao, wanywe soda, furahi, wakupe maneno kidogo ya mkoa wa Tabora. Hapa wanakutana vijana, wazee na watu wazima katika eneo hili wakijadili na kubadilishana mawazo. Mimi ni Christian Edward, mpiga picha ni Rashid Rukungu. Miaka 25 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tangu alipotuacha hapa duniani.